Yeah.
Simba Platnumz, DANGOTE, tajiri Wasafi Bet. Sasa H Baba ndo nimefika. Bilevo baba, nilikwambia nikija na wewe ndio mtu pekee ukuwa na roho mbaya, ulisema H Baba njoo. Kuna ndugu yako alinikata jicho wakati napewa ubalozi hiyo jana. Hey! Akainama chini akaanza kumtumia message sasa ndugu yake kapewa na ubalozi wa mwaka mzima. Ndugu yake akapale pale akaona hapa cha kufanya, ngoja ni post nimevaa sketi. Brenda Fassie. Waya! H Baba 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 mtoto Mwanza Mr. Mwanza unaenda alisukuma keke. Mimi ndo mwenye Mwanza, mimi ndo mwenye Mwanza yake. Oka oka aya oka oka twetwe oka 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 twetwe oka oka echi baba baba oka o echi baba baba oka o echi DANGOTE oka o echi DANGOTE oka oka kale kangoma bana nikaka. Unajua kwanza uchezi kwa kutumia nguvu. Yaani oka oka echi baba baba oka. Oka. Nizulumiwa. Mwenye Mwanza yake echi baba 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 Simba DANGOTE sasa hivi upo dunia nzima. Pasipoti yangu haina muhuri hata mmoja, watu na roho mbaya. Eh bwana. Chui. Eh bwana. Eh bwana. Juma. Aya! Simba DANGOTE Diamond Platnumz. Mungu akujalie kiboko yao. Isazam. Nakushukuru mdogo wangu. Big Sound. Nakushukuru mdogo wangu. Eh bwana. Wana Mwanza wote wameridhia hili jambo. Wote. Kuna nini sasa? Fungue na kaga hapa. Ukimaliza unafunga tu. Kwa heri.
Jeti, tumeambiwa bwana kuna mwekezaji ambaye ndio ameamua kutumia jina la Diamond ili kuiagiza hiyo ili wafanye.
Nani aliyekudanganya?
Mwijaku alisema Mwijaku.
Nani aliyekudanganya? Yule muongo. Yaani mnakaa na mtu ambaye ni muongo. Mimi nimekaa na Nasibu. Kila kitu kuhusu kuagiza, kila kitu nimeshuhudia mwenye kila kitu, ununuzi, kila kitu. Sasa kwenye kununua kweli huyo mwekezaji yeye
Hayupo.
anakaa mbali. Yaani mwekezaji akupe hela wewe ukanunue private jet afu akae pembeni. Akifa ghafla, familia yake itapataje hela zake? Yule ni Nasibu Abduli Simba DANGOTE. Kashusha mzigo pale. Afu kakaa pembeni. Anasubiri tu. Wewe unaona tu mmoja anapiga kelele afu anaitwa tu. Kwanza haitwi. Baba Levo anambia wai, njoo ujipendekeze haraka. Kimbia. Hata Mwanza kuwepo kwenye ratiba. Nasikia watu wanasema eti show ya Mwanza sijui fulani huyu wamekutana airport hapa. Ile gari imefika pale. Tayari kesha dandia. Sasa wewe nani atakufukuza tayari? Wakamwacha ndugu yetu apande pale basi endelee. Ni barozi. Na mimi ndo barozi wao. Sasa kuna tatizo gani ndugu yangu? Kuwa mkweli, mzungumzie tu Simba. Kuna nini?
Ila hujaanza kupost mule kwenye page yako, hatujaanza kuona Wasafi Bet.
We, Wasafi Bet sinaanza leo leo. Wewe umekuwaje? Hivi mimi ni nani? Nikwepe Wasafi Bet. Mimi ni nani kwanza? Hebu nikuulize. Mkwanja nilopewa na Nasibu, yani kabla hata sienda kusaini, mkwanja nilopewa tu wa hii show ya hapa. Mkwanja nilopewa show ya hapa. Show ya hapa mkwanja nilopewa.
Eti baba umelipwa?
Si tokea naishi na ndugu yangu sikuwahi kulipwa show hata moja. Wallahi wa bilahi, leo nilikuwa kwa mama Echi. Leo nimepeleka hela kwa mama Echi. Hela nilopata kwa bwana Nasibu, Mungu akujalie. Nimeenda kwa mama yangu leo nimepeleka hela. Watu wasije akasema oh, anaongea ongea tu leo.
We, zile dakika hizo sijui dakika ngapi zile umepanda umelipwa.
Sasa hizo dakika ulizoziona wewe, Nasibu kanipa milioni 10.
Kameramani tunataka tuzione hizo. Anatuonyesha kamkabidhi mama yake milioni 10 alizopewa.
Sijamkabidhi mama yangu milioni 10.
Au ulikuwa una
Na kuonyesha nilikuwa wapi leo. Alafu naanza.
Ndio. Hiyo baada ya show.
Si leo hii. Jana watu wamepiga mkwanja mkubwa sana jana kupitia Wasafi Bet, jana wamepiga hela ndefu sana. Ndugu yangu wewe, kuanzia mechi ya Simba na Yanga watu wamepiga hela ndefu.
Hapa mzigo nilikuwa nao kwenye gari.
Hapa mzigo nilikuwa nao kwenye gari. Hapa nakuonyesha, yani leo asubuhi hii hapa naenda kwa mama H. Baada ya kupata baraka kutoka kwa Diamond Platnumz Nasibu Simba.
Unafaa mchezo ni
Milioni 10. Wewe unataka kuwachanganya watu waone kama sema ukweli.
Mapema kwa mama yangu. No, kwa mzazi.
Ile show umelipa milioni 10.
Nimeenda kumwambia milioni 10 nimelipwa. Babu Tale kanipa hela kutoka kwa Nasibu, nimelipwa.
Yaani hiyo achana na Wasafi Bet na
Milioni 10 mwenyewe anajua. Hiyo tofauti na Wasafi. Dingi nimeacha kwa Maza milioni 9. Kuna mipango ambayo sasa naifanya mimi na mama yangu. Unajua mama yangu mimi kanilea kwa shida sana, mimi ndoka familia duni. Nimebaki na milioni 1 tu hapa mfukoni, ambao ndio ya matumizi.
iko wapi?
Ainiambia msanii hautaki kutembea bila milioni. Imebakia hii.
Yaani kwenye milioni 10 una milioni
Nimebaki na milioni 1 tu na sijatoa hata shilingi 100.
Eti umekatika pale viuno tu dakika 2 milioni 10.
Sasa si Diamond Platnumz, kwani mimi? Huyo ni Simba. Na aliniambia ukiwa unaongea na watu kwa sababu Simba unapunguza. Emshika na wewe. Hena cameraman nene.
Nimepewa jamani shilingi 10,000 na kameramani anapewa hizi. Haya ni matunda ya jana kapata Wasafi Bet.
Yani hiyo ni Wasafi Bet yani.
Jamani zinatutoa tusiongezane Wasafi.
Hakuna haja kuongea ongea, hakuna kelele. Hiyo ni Wasafi Bet. Hakuna kelele. Nasibu ile hela mimi kasema hapana, mama yangu alilia sana, mwanangu unafanyaje vitu sana, kwa nini watu wanapenda kukudhulumu, wanapenda kufanya nini? Nikamwambia mama yangu Nasibu mtu. Kamwambia kabisa mama yangu. Chozi hata kumtoka mama yangu. Mbona Nasibu mtu mama yangu. Hela hii hapa. Kuna jambo ambalo tuliongea mimi na mzazi, nikamwambia hii ipeleke sasa kule. Nikabakia na milioni 1. Unajua mimi nimezaliwa peke yangu. Kila kitu ni mama yangu. Mshua yupo na namheshimu nampenda sana, lakini mimi nimeelewa katika mazingira ya mama. Ingekuwa mwingine milioni 10 angeteketeza yote au angekula bata. Mimi sio mtu wa bata, mimi sio mtu wa starehe. Nimempa mama yangu hiki kichobakia, nitatumia taratibu taratibu tu.
Sisi tumepata bakshishi. Sasa Heche
Haya ndio mambo Diamond Platnumz. Simba anagawana umaskini na wenzake. Yaani unajua tajiri hupenda kugawana fedha na wale maskini wenzake. Mimi ni maskini. Tajiri kaamua na
milioni 10 hiyo, kuna wasanii wanafanya show.
wasanii gani walipo 10? Hao wasanii wako wanaofanya show wengi walipo milioni 2, milioni 3, afu anaongeza sifuri mbele. Diamond kaniambia bana kakangu, afu nimelipwa kabla hata sijapanda. Nimelipwa kabla sijapanda.
Walikuwa na vibe.
Nilikuwa nimetulia. Sasa ishaingia mimi na tatizo gani? Sema nilikuwa nawaza tu asubuhi niwahi mapema, niwahi kwa mama Heche. Kabisa kabisa.
Heche na maswali mawili ya mwisho. Lakini haya bana yatakuwa matatu. La kwanza.